Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story anasema kwamba hizi issue za haya mambo yote kuendelea, DIAMOND ndo tuseme ndo namba 6 ambaye yuko pale anayechezesha huu mchezo.
Kwa maana yake yeye katulia pembeni, mitandaoni haonekani, lakini kinachotembea ni nini? Kulingana na Karima Story ni pesa Inatembea tik, tik, chukua, chukua, tik, tik.
Ni pesa.
Kwa hiyo anasambaza pesa, mchezo uendelee.
Mtu mmoja anasemaje? Kwamba KAJALA alinunuliwa na WCB.
Okay.
Aende kwa Harmonize Akaharibu.
akaharibu. Sawa sawa.
Baadaye amwache Harmonize Achanganyikiwe.
achanganyikiwe. Asifanye kazi. Kwa hiyo mziki ubaki usafini. Kwamba mziki ubaki kwa Wasafi tu, kwa sababu unajua kwamba yule jamaa anajua sisi weakness yake ni wanawake. Tukimpelekea mwanamke akamvuruga akamwacha, atashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo nenda KAJALA ila pafungu. Sio sisi jamani, ni maneno tu ya wana Insta. Sisi kwa sema kwamba ni kweli tumesikia kwa Together wamesema kwamba DIAMOND anafanya hiki, alimnunua KAJALA.
Karima Story hapa bwana anakuja na kusema kwamba kiukweli Rayvanny tunamjua ni mpole sana, hana kiki na skendo za kipumbavu. Mpango huu mzima umeanzishwa na DIAMOND. Huyo ni Karima Story huyo. Anasema mpango huu mzima umeanzishwa na DIAMOND. Anafanya makusudi kumshusha Harmonize. Hata hela ya kwenda Dubai aliyetoa ni DIAMOND. Rayvanny hana hela ya kumpeleka KAJALA na mwanae Dubai jamani. Tena wakae hotelini, kwamba tena wakae kwenye hoteli ya mamilioni mwezi mzima. DIAMOND na meneja wake wametenga fungu kwa ajili ya kumpoteza Makonde. Anasema kwamba kiufupi DIAMOND anaforce Konde Boy awe level za kina Rayvanny, asiwe anashindana naye, maana ameshaona kabisa kwamba hawezi kushindana na Makonde.
Karima Story. Lakini Karima Story saga najuaga tu ni mpinzani tu wa Mondi. Kwa kila kitu lazima mtaje Mondi. Mimi naweza nikakubali au nisikubali. Niko pale katikati. Niko neutral.
Huyu hapa akaja akasema kwamba DIAMOND anaangalia level za international, lakini nyinyi bado mnawaza kumshindanisha humu humu nchini, kitu ambacho mnajichosha bure. Ni heri mngemsapoti tu kwa kuwa hakuna jinsi, kila siku lazima aongelewe. Ni msanii ambaye hasahauliki kijinga wala hatokuja kusahaulika hivyo. Anasema kwamba kama bifu ya Harmonize na Rayvanny mnamuingizia DIAMOND, it means ni msanii namba 1 na kutazamwa na wenye uwezo na influence kubwa kwa jamii. Labda usichokijua, DIAMOND Platnumz akiamua kumshusha Harmonize ni kitu ambacho hakichukui raundi. Kwanza anatumia akaunti zote zilizofunguliwa na DIAMOND. So awe makini usije ukamponza Makonde wa watu. Mashabiki wa Wasafi wako milioni 45 hapo nchini, kwamba wako milioni 45 hapo nchini. So usije ukajichosha ukatukanwa bure.
Kasha hesabu na mashabiki wa Wasafi.
Sasa 45, maana yake si DIAMOND wa mforo wote au?
Milioni 45. Sasa ndio hapo sasa mashabiki wa milioni 45 kwa wale ambao milioni 15, kwa sababu kama Tanzania tuko milioni 60, 15 tu ndio wale mama zetu ambao wajua hata muziki, wazee wale wazee zile 15 zile, lakini wengine wote milioni 45 wako safi, timu Wasafi na waga na mambo hatari sana. Sasa wale DIAMOND ana followers milioni 12 tu sasa. Alafu hii milioni 5.
Alafu YouTube milioni Milioni 5.
Sasa wapi?
Kwa hiyo wasimfollow wote.
Wote tukapata hata followers milioni 50, milioni hata 30 chap. Akiingia kwenye marekodi makubwa sasa, kwa ni msanii mwenye followers wengi. Sasa hivi kweli jamani milioni 45 kirahisi tu hivyo. Tumemwelewa sisi bana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kwa hiyo DIAMOND anapata muhaho, piga kelele kwa kimeumana wewe. Sasa kwamba he ya kweli haya. Sasa kwamba kabisa DIAMOND anatapatapa mno. Kwa sasa kwamba wewe dada, kwa nini unamuhusisha DIAMOND kwenye mgogoro wa Harmonize na Rayvanny? Wacheni kaka wa watu bwana, lo unakera sasa Karima Story. Sasa kwamba Harmonize angebaki na Okay. Mwingine anasema kwamba acha ujinga wewe, unaporojo sana, hujui unalolisema. Mwingine anasema kwamba Kalima Story una ushahidi mama hata kidogo? Kasa kwamba we naye huna jipya. Kwa kwamba kwa hiyo tukusaidieje Kalima Ushuzi? Kasa kwamba kwa nini unamsakama DIAMOND jamani, au unamtaka? Kwa sababu kwamba too much sasa, inabidi mameneja wa WCB wakuchukulie hatua za kisheria kwa kumchafulia DIAMOND, kwa kuwachafulia DIAMOND.
Wanamchafulia brand yake. Unajua
Lakini Kalima Story pia anawasiliana na DIAMOND.
anawasiliana. Hao wenyewe wanajuana.
Unakumbuka siku ile Mama Dangote aliweza yani Uncle Shamte aliweza kuposti picha ambayo inamuonesha Mama Dangote yupo kwenye kitanda amelala, alafu na Uncle Shamte pia yupo kitandani.
Yeah. Okay. Wapo kitandani.
Kalima Story anasema kwamba kwenye interview alisema kwamba alinipigia simu DIAMOND akaniambia niache kuposti hiyo picha.
Kwenye mavazi kidogo ambayo kwa sababu huenda ni kweli, kwa sababu unajua anajulikana ni mbea mkubwa, na huyu hapa akisambaza ana followers wengi, akiweka tu kwenye page yake imeshafika mbali.
Au alikuwa anadanganya?
Kwa hiyo lazima kidogo unakuwa unakula na watu kama hao, kwamba ikitokea kitu chochote kibaya mcheki kwanza mzee.
Na anasema DIAMOND kipindi anatoka kina Kalima Story alikuwa anapewa vocha nyingi sana.
Kwa maana unajua ukishamzuia Kalima Story kwamba waambie na wenzako, unaona nitawatumia hela muda sio mrefu, waambie na wenzako wasipost. Kwa hiyo yani Kalima Story anajua waambie wenzangu ni wakina nani, atawapigia simu akwambia jamani kuna 1 2 3 hivi na hivi, msifanye kitu chochote. Wewe na wewe mpigie fulani, mpigie namba yake fulani sina. Kwa hiyo kisha wote washangaa kitu chote mizima, hakuna aliye posti, shwari. Sasa wale wengine wale watazamaji waingia Insta mtazionea wapi kama mshazuiliwa wakina Kalima Story? Kwa hiyo lazima kidogo uwe na namba za watu kama hao, kwa sababu unajua muda wote anaweza kanilipua. Anajua vitu vingine vingi vya nje, yani ambavyo mimi mwenyewe sitegemei kama anavijua, ila yeye anavijua. Hatari sana, kwa makini sana hawa watu wa Mbeya.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba pointi ila hamtamuweza DIAMOND, kwa sababu kwamba hawamuwezi Harmonize sasa, kwa sababu kwamba we naye unawashwa kila sasa kwamba yani Kalima Story wewe unaona mbali sana, ndio Kalima Story yuko hivyo kumbe. Au mwingine anasema kwamba wewe mbwa nini DIAMOND mpaka umtaje kwenye kila issue jamani, kwa sababu kwamba hapo ndo akili yako imefikia mwisho, yaani umeshindwa kabisa kufikiria zaidi.
Na mambo jamani, kwamba Mondi kahusika kwa mchongo wote na sio tena Rayvanny kama watu wanavyosema, kwa hadi pesa za kwenda Dubai ni Mondi kahusika. Hatari sana isee.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.